Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Kasoha. Hapa tulipo tuko Kisatiru Friends Church, kanisa la marafiki, na tumefurahia sana siku ya leo kutembelewa na crew kutoka Pendo TV. Tumewakaribisha sana na tumefurahi jinsi ambavyo mmepenya kufika mahali hapa, na ni ombi langu ya kwamba wale wote ambao watatazama, tafadhali tuendelee kutazama Pendo TV ili tukaweze kubarikiwa zaidi. Tuzidi kutune into Pendo TV, mahali ambapo kuna baraka, stesheni ambayo itazidi kutuinua. Mbarikiwe sana crew kutoka Pendo TV, asanteni kwa kuja, na tunaomba mzidi kutembea hivyo mfikie hata wengi katika taifa letu la Kenya na hata kwa mataifa mengine. Asanteni, Mungu awabariki.
Na wasalimu wote, hamjambo. Sisi ni kwa majina ni Hannington Sanga Kidaha, mmoja wa vijana wa kanisa la Marafiki la Kisatiru. Ni shukrani kuu ambayo tunarudisha kwa kituo chetu cha utangazaji cha runinga cha Pendo. Ni asanti kwa ajili ya kuja kujumuika pamoja nasi. Tumekuwa na wakati mwema pamoja nanyi, na ningeweza kuwahimiza wenzangu ambao pia ni watazamaji wa hii runinga, tuzidi kuisikiliza na kuitazama kwa ajili ya mafundisho yaliyo bora na yaliyo ya manufaa. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Nancy Lukalo aka Nancy K. Mimi ni mmoja kati ya wale wa kipindi cha sifa na ibada ya kanisa la Kisatiru Friends Church. Tumefurahia kwa kututembelea kwenu. Tunaomba mzidi kututembelea, na wale wasikilizaji na watazamaji wengine wote wajue kwamba Pendo TV ipo, na katika hii Pendo TV tunaabudu na kusifu Yesu aliye hai. Mungu awabariki.
Mrembe bosi, mrembe kandi. Zikumita bananga Elizabeth Musembe Kidaha. Sande kuligenda lyenyu mukogendere hano, mugendele ndio bandi bosi na kuruhikumanyikani mukibarike chosi. Mugasizwe.
Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu Mungu ametuonekania na ametenda mambo makuu juu ya maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Pendo TV ambao wametutembelea, na kwa majina naitwa Violet Kezengwa Lidiolo. Mungu hakika ni mwema, ametenda yaliyo mema, na tunaomba Mungu aendeleze kuwasitisha watu wa Pendo TV ili mkabariki makanisa mengi, mkabariki watu wengi, mkatembelee inji yote ili muweze kukuza watu kupitia kwa hiki kipindi. Mkabarikiwe sana na wapenda.